Mkapa leo hii hapa kushuhudia mechi ya ligi ya mabingwa. Hii hapa ni kati ya Simba Sports Club pia na Horoya hapa dimbani kwa Mkapa. Nyuma yangu ni mashabiki wa Simba Sports Club, ili ni tawi sijui kutoka wapi? Chanika. Wanametisha sana. Vipi mambo?
Kama kawa.
Nakuaje?
Fresh.
Mzuka.
Mzuka.
Umejiamini sana hivi bosi?
Leo lazima afe mtu.
Ah, kivipi yani?
Kikosi chetu kipana kinajulikana jinsi kilivyo, tunapiga pira biriani. Hakuna mbambamba kama wenzetu wale manyoka nyoka, si hatusumbui.
Bwana. Umetisha. Yeah. Mchezo wa leo unasema, mchezo wa leo dhidi ya Horoya. Wanasema njoo hapa.
Mchezo leo kama kawa kama
Wanasema Horoya wabaya.
dawa.
Wanasema Horoya wabaya.
Oya.
Wanasema wabaya hawa.
Hawezi kutufikia sisi. Sisi ndio wabaya namba moja. Wabaya hiyo kivipi kwa mfano? Sisi Simba ndio taifa kubwa. Bila sisi hakuna timu Tanzania.
Asante sana.
Bana, hebu
Kwanza tunaweka pointi 3 kupata.
Pointi 3 muhimu.
Pointi 3 2 1. Lakini pointi 3 muhimu kwetu kupata.
Kwa nini unajiamini hivi?
Unajua mimi unaona timu yangu ipo vizuri. Unaona timu yangu ipo vizuri.
Uzuri wa aina gani?
Kikosi changu nakiamini.
Tukiwa kimataifa ni
Kikosi changu nakiamini. Moshi ndangu pointi 3 pointi 9 na robo finali.
Leo sio kwamba Mungu.
Ngoja blaza nikuulize swali. Katika klabu bingwa timu ngapi ambazo zilikuwa juu zinashindana ili waje kufika hatua ya 16 bora? Zilikuwa klabu ngapi? 32. Mpaka sasa zimebaki klabu ngapi? Hao ndio wakubwa ambao tunakutana leo. Kwa hiyo tunacheza wakubwa, kesho tunacheza watoto.
Umesikia? Umeona leo nimekuja mimi mshabiki wa Simba, lakini nimevaa jezi ya Senegali.
Kwa nini?
Senegali mchezaji mmoja aliletwa Tanzania peke yake, anaita heshima ni Pape Ousmane Sakho, mzee wa kunyunyiza. Kwanza hawajafungua vizuri. Mimi nataka nikufungulie vizuri. Anasema asalamu alaikum Dar es Salaam, asalamu alaikum Tanzania, asalamu alaikum East Africa na kati na mashariki. Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni Simba dhidi ya Horoya. Simba katika kundi C anashika nafasi ya pili, Horoya anashika nafasi ya tatu. Wanakwenda kuuana. Simba ana pointi 6, Horoya ana pointi 4. Simba leo akishinda anatimiza 89% ya kwenda robo finali CAF Champions League. Au wengine wanacheza kesho ni Mambumbumbu FC.
Kwa maana ni kwamba leo kuna kaburi la Horoya pale.
Yaani leo kipindi cha kwanza dakika 15 Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka kutoka hapo Lusaka anaweka chuma ya kwanza. Dakika ya 45 za nyongeza, sawa, Inonga Baka Varane anaenda kuweka chuma ya pili. Mchezo unakuwa umeisha. Hakuna goli lingine, utanitafuta mchezo ukiisha. Yaani mchezo ukiisha nitafute. Dakika ya 15 Mwamba Lusaka na kuba historia. Alicheza na Nkana Red Devils. Dakika 89 Clatous Chota Chama anaweka nondo ya kwanza. Akacheza tena akakutana na hawa nani wanaitwa AS Vita. Dakika ya 88 Clatous Chota Chama anapiga chuma cha pili. Sawa, Simba inakwenda robo finali. Juzi hapa Simba inatafuta pointi 6, imradi pate pointi 9 ikikutana na Horoya. Akafunga Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Anawafundisha mafuadi kushinda.
Kwa bila Chama leo hamna kitu.
So bila Chama Simba nzima inajua, ila mwamba Lusaka sio Simba tu, Tanzania nzima hakuna kama mwamba Lusaka. Niambie kiungo gani anaongoza kwa assist nyingi? Nitajie wewe. Clatous Chota, usiseme Chama unakosea. Sema Clatous Chota Chama. Triple C, mwamba wa Lusaka.
Huyu ndo Mbwembwe.
Naitwa jina naitwa Mbwembwe Soni JR mtakatifu.
Jina lako.
Natema mate kushoto nafikia kulia. Hakuna kama Clatous Chota Chama. Leo lazima aweke goli.
Kwa mfano kikosi chako cha leo nataka nani aanze mpaka mwisho?
Namba moja, jana kulikuwa na tuzo. Amechukua Aishi Salim Manula, mchezaji bora Tanzania. Namba 2 Shomari Salum Kapombe, mtu wa kuteleza. Namba 3 Muhammad Hussein Zimbwe Junior, mtu wa kuteleza. Huyu nimepiga naye boli, namjua mwanangu vizuri sana. Sawa, unakuta hapa unamkuta Joash Ochieng Onyango, mwamba kutoka pale Kenya. Unaenda hapa katikati unamkuta Inonga Baka Varane kutoka kule DRC Congo, ndio aloitwa beki pekee kutoka hapa Tanzania. Kuna mtu yupo katikati pale, kuna timu moja lakini nashangaa hajaitwa. Unakwenda sasa, nimekutajia namba 5, unakwenda namba 6, unamkuta mtu mmoja anamuita Anaga Utumbo, yeye ana nyaya tu, wanamuita Sadio Kanouté kutoka Mali pale. Unakwenda namba 7 unamkuta Moses Phiri, Moses Phiri, Moses Phiri. Huyu ni mwamba kweli kweli, anapiga saluti. Unakwenda namba 8, namba 8 unakutana na Saido Ntibazonkiza, leo achezi 10. Sawa? Ah, nimekosea. Unamkuta anacheza huyu Subili, anacheza huyu mwamba Mtanzania anayekaba mwanzo mwisho anaitwa Mzamiru Mzalimu Seremba Yasini. Sawa, hiyo ni namba ngapi? Namba 8. Namba 8 na kwenda namba 9. Namba 9 unajua namkuta nani? Namba 9 Jean Baleke alipiga hat-trick pale uwanja wa Mtibwa peke yake kipindi cha kwanza. Hakuna mchezaji yote aliyopiga hat-trick kipindi cha kwanza ya yeye peke yake. Hiyo ni namba ngapi? Namba 9 na kwenda namba 10. Hapo ndo nasema ye Mungu Baba muumba ardhi na mbingu. Huyu anaitwa Clatous Chota Chama. Leo achezi winga. Winga anacheza Saido Ntibazonkiza. Clatous Chota Chama, mwamba wa Malila, mwamba wa Utete, mfalme huyu anakwenda kucheza. Alafu unarudi 11. 11 sasa unamkuta Saido Ntibazonkiza, mzee wa kunyumbulika kama mchele wa biriani unavyonyumbulika. Nasemaje? Horoya atoki kipindi cha kwanza chuma 2-0.
Kaburi lipo pale.
Yaani tayari, yani tunaweka tu mataji yale juu.
Bwana mmetisha sana.
Tushatoka tayari.
Bwana kwa kumalizia labda
Muuliza jina lake, muuliza jina lake.
shati jina lake tayari.
Mbwembwe, anaitwa Mbwembwe.
Kwa jina lako sasa, kwa utaratibu ambao unaeleweka, watu waweze kukufollow pale Instagram labda.
Tony JR mtakatifu. Jina langu kamili naitwa Isa Shabani Abdallah, ila jina langu nalotumia kupata lishe na umaarufu naitwa Mbwembwe Soni JR mtakatifu. Natema mate kushoto nafikia kulia. Ukipenda kiufupi unaweza kusema Mbwembwe ama Soni ama JR ama mtakatifu, yote naitikia.
Pale Instagram.
Instagram unapewa Mbwembwe Soni _3. Yes. Alafu kuna mchezaji namkubali ambaye nimemwandika huku nyuma.
Twende. Huyu hapa sasa.
Anaitwa Nampalys Mendy.
Hebu anaitwa Nampalys Smile.
Huyu Nampalys Mendy. Huyu ni kiungo kutoka pale Leicester City.
Huyu
Huyu ni hatari, mtoto mdogo lakini anakaba miguu yote. Sawa, akitoka huyo sasa ndo anafuata Pape Ousmane Sakho, kipenzi cha wana Simba, kipenzi cha Watanzania, Afrika na Mashariki na Kati, Pape Ousmane Sakho.
mwenyewe. Kila la heri kwenye mchezo wako wa leo. Bwana, hao ndio mashabiki vindakindaki wa Simba leo hii hapa kuelekea mchezo wao na Horoya pale kati ligi ya mabingwa. Bwana, dakika 90 ndio zitatupa matokeo kama ni Horoya ama ni Simba mnyama kwenye uwanja wa nyumbani kabisa Benjamin hapa hapa. Endelea kutufuatilia pale Instagram kama Mwana TV, lakini pia subscribe pale YouTube kama Mwana TV. Mwana Moyo Tanga Instagram, action follow kama kawaida. Tuenzetu.